Mikrofoni hapa haraka.
Yesu.
Sikia anasemaje?
Sana we.
Eh?
Wewe sana.
We ni nani kwanza? Eh?
Kumanya, kwani kumanya, kwani kumanya, kwani kumanya, kwani kumanya.
Mishalaye.
Kumanya.
Ngoja nikwambie, hakuna mauti hapa.
We
Hakuna mauti hapa.
ni wako, ni wako, ni wako.
Hakuna hapa. Hakuna mauti. Hakuna mauti. Pita hapa. Pita. Simamia huko. Eh?
Ama ni wangu mwenye.
Ni wako mwenye. Ndiwore muumba. Ndiwore muumba. Nakuuliza, wewe ndio ulimuumba?
Namushala mwenye.
Eh?
Namushala mwenye ni muhala.
Eh? Aliyeumba ni Mungu.
Ninda muhala vishu.
Eh?
Ndamuhala vishu.
Mbona unatesa mkasa mwanao?
Kala na mulungu osi airi mwanzo ndahala iye mwanangu ye mkasa mwanangu.
Wasikia huyo? Nani amekupa ruhusa? Ni hani atakupa ruhusa? Ni hani?
Nonzangu na namanya.
Onzio. Alolesho mando chimbira. Waangalie vile watakimbia. Hiyo roho ya mauti ninateketeza, ninateketeza. Mwanamke mchawi, mwanamke mchawi, chomeka sasa, chomeka sasa. Hao wenzako wote ninawatawanya, ninawatawanya katika jina la Yesu. Mwana wapata ajali kumba ni uwe. Ni wewe ndio ulimfanya apata ajali. Ni wewe? Eh? Kwa nini?
Yesu. Mambosa mina nemunu mangu namuna shakari.
Kuna yani mulume wangu alaga mwenye.
Namuna mwenye. Namuna mwenye.
Sasa una malengo nao.
Nemunu mangu. Namuna mwanangu mkulu akiberevere kasikira. Anamala akadai mahunda rafika na kaenza mwenye. Nakaenza mwenye.
Goma hunda.
Ngoma
Yani hizo mali wazitaka mwenyewe, yeye anazifuata.
nazenza mwenye yana anatuwe. Nikimufajali konya karifire kumbalina kala rafika hiriri.
Ukampa ajali alafu hakufa.
Karifire kumbalina riri. Akarifire.
Sasa unakufa mwenyewe.
Rilala mwiri.
Sasa unakufa mwenyewe.
Rizana mwiri karenzi kufa. Karenzi kufa.
Ngoja ufe mwenyewe. Leo unakufa mwenyewe. Haraka, haraka. Go katika jina la Yesu. Ninamtakasa mama huyu afunguliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nya. Mnasema mwaka ulifunga hamkumpata, lakini mnataka kuanza naye mwaka. Hakuna. Hakuna. Hamuwezi. Mwanzo huu mwaka ndo mkali. Ngoja nikuambie.
Kazira wakuza karasi yashu ya kare ni kwano nikasagarira chakoshe wara nirisagala hara siku mbili nirimanye
Ha.
mwana mzembe wetu usane kwa kwenu chakoshe shoga.
Pumbavu, jinga kama wewe. Teka nyara ufalme wake wote, ufalme wake wote. Ninateketeza hili li mwanamke na uchawi wake na kikao chake. Bomoa kabisa, haribu kabisa, vunja vunja michawi wake wote, vunja vunja majini yake yote, vunja vunja, weka moto haraka. Toa jina lake kwa mizimu, toa haraka. Mwaka huu sikuachi, sikuachi kabisa. Toa. Utatoa utoi? Utatoa utoi? Nasema utatoa utoi? Utatoa utoi? Nakuuliza, utatoa utoi? Harakisha, harakisha. Ngoja nimalizane na misimu yako. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe unaweza yote, unaweza yote.
Jina la Yesu. Yes. Weza.
Yesu ulisema kwa jina lako tuombe tutakalo.
Yes. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Mchana wa leo ninalotaka hiyo mizimu ya huyu mwanamke mchawi na wale wenzake wote ninaimaliza katika jina la Yesu.
Mchana wa leo. Yes. Yes. Ndio Bwana. Maliza jina la Yesu Kristo.
Natakasa mtoto huyu, pepo kiwete ikapate kuhama na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Pigia Yesu makofi makubwa.
Piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Mwaka mzima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mwaka mzima Baba.
Wako
Hata hizo si sauti za mtu anayeshukuru Mungu. Wewe inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Kamuzima amenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mzima umenilinda Baba, nakushukuru kwa ulinzi wako.
Ebeneza, mwaka mzima amenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mzima umenilinda Baba, kushukuru
Nakushukuru Yesu, kama si wewe sahi. Asante Bwana Yesu.
Kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza, mwaka mzima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mwaka mzima na Baba, kushukuru kwa ulinzi wako
Mzima umenilinda Baba, kwa ulinzi wako
Ebeneza, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza,
Nakushukuru kwa ulinzi wako
wako Ebeneza,
Ebeneza, na kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
kushukuru kwa ulinzi wako
kwa ulinzi wako
Ebeneza,
Ebeneza,
Ebeneza.
mwaka mzima amenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
mwaka mzima umenilinda Baba, nakushukuru kwa ulinzi wako
Kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza, na kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Bwana, kushukuru kwa ulinzi wako,
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza, na kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
shukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kwa ulinzi wako Ebeneza.
Oh, bio, bio, bio. Bio, bio, bio.
Ndio.
Oh, bio. Bio, bio. Naona kama bado hatujakuwa tayari. Nikisema mbio unakimbia, maana Mungu amekulinda mwaka wote. Haleluya.
Amen.
Twende, twende. Oh, bio, bio, bio.
Ndio.
Bio, bio.
Ndio.
Bio, bio.
Ndio.
Bio, bio, bio.
Ndio.
Bio, bio.
Ndio.
Bio, bio, bio.
Ndio.
Bio, bio.
Ndio.
Bio, bio.
Ndio.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Ucheze Bwana.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza. Ucheze Bwana. Ruka, ruka, ruka. Urukie Bwana. Ruka, ruka.
Ruka.
Urukie Bwana.
Ruka.
Ruka, ruka.
Ruka.
Urukie Bwana.
Ruka.
Ruka, ruka.
Ruka.
Urukie Bwana.
Ruka.
Mwaka mpya.
Ruka.
Wewe shika mkono jirani yako. Mwambie ni mwaka mpya. Ruka, ruka, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Ruka juu, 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 ruka.
Ruka, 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 ruka. Twende, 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 twende. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, juu, juu. Wewe namna. Wewe shangwe na vigelegele. Wewe piga makofi, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe sasa kwa kabila yako. Unapoingia kwa neno umefunguliwa. Wewe cheza, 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 cheza. Wewe shangwe na vigelegele. Kamzima amenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kamzima amenilinda Baba, nakushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kushukuru
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Nakushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Nakushukuru kwa ulinzi wako
Wewe dakika 15 za kuruka. Jitayarishe sasa. Bia bia bia.
Ndio.
Bia bia.
Ndio.
Bia bia.
Ndio.
Bia bia.
Ndio.
Ruka ruka ruka.
Ruka.
Rukia Yesu.
Ruka.
Mikono ya Yesu.
Ruka.
Ruka ruka ruka.
Ruka.
Rukia Yesu.
Ruka.
Twende. Wewe shangilia. Wewe shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia Yesu. Shangilia. Wewe peperusha mwana Yesu. Maana anaweza. Twende, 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 Shangwe na vigelegele.
Twende.
Haya, twende sasa. Tunapaa juu, tunapaa juu. Paa juu, paa juu. Twende, twende, twende. Wewe vigelegele kwa Yesu. Tunaenda raundi ya mwisho. Waliopewa neema walikataa neema.
Waliopewa neema walikataa neema.
Waliopewa neema walikataa neema.
Waliopewa neema walikataa neema.
Vigelegele kwa Yesu. Bado dakika 5 za kuruka ili tuje kwa neno. Twende, twende, ruka, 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 ruka juu, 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 ruka juu.
Twende. Ruka, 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 ruka.
Wewe vigelegele. Wewe dakika 3 za kuruka. Ta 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 ta.
Ta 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 ta. Ta ta. Ta ta.
Anakotia gaiwa kwa anakotia tata.
Ta
Tia gaiwa kwa anakotia tata.
ta ta.
Ta ta ta.
Ta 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 ta.
Ti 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 ti.
Jesus.
Hizo ndizo sifa za kumpendeza Mungu. Tufunge macho tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, naweza yote na unatosha, Mungu wa huruma. Ni wakati alivyosimama mtumishi wako kwa ajili ya neno, msimamishe. Kila kilicho kinyonge mahali hapa kaweze kushindwa, na kupitia neno lako Mungu wa mbinguni, wacha watu wako wakafunguliwe, wacha tukakuone we Mungu ukitenda, maroho kusimama kuzuia ukuu wako ukashindwe katikati. Karibu Yesu mwana wa Mungu, tumia mwanao jinsi upendavyo, ili sifa na utukufu zikurudie. Jina la Yesu Kristo nimeomba. Naweza kumpigia Mungu makofi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muko wazima?
Basi tunamshukuru Mungu ambaye Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuongee habari ya kuhama. Yesu alituhamisha. Alifanya nini? Alituhamisha. Ulipookoka alikuokoa kisha akakuhamisha. Swali linabaki ni mashaka yanakupataje? Maana ulihamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akihama nyumba inayoanguka ataangukiwa na nyumba? Nauliza, mtu akihama nyumba inayoporomoka itamwangukia tena? Lakini Yesu alituhamisha na bado tunaandamwa na mambo ambayo hayafai. Shida iko pale mbele. Hatujakubali kama tumehama. Wangapi washafunga kuku wakasafiri naye? Ukifika pale umfungue. Ukimwachilia utampata ametulia hapo, bado anaona kuna kamba kwa miguu. Mpaka umshutue ndio aone, ala, kumbe niko huru. Leo unafaa ushutuliwe ndio ujue uko huru, ndio ujue uko. Ile hofu ya kubabaishwa na komba mwiko kwa nyumba ikutoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wanga wataacha kuanga kwa sababu wewe umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Wafikiri wataacha kuanga, lakini lazima ujikubali kwamba mimi nimeokoka na nimehama, siko tena huko. Kwa hivyo wakipita angani, mimi niendelee kulala. Kwako hawatafika, maana ulihama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukisikia kwangala kwa jirani na kwako pia unatetemeka. Haujajikubali kama ulihama. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu ni kuamini na kukubali kwamba sasa niko ndani ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ufalme wa giza hauniwezi, hata unilaze chini hauniwezi, hata unisukume bado hautaniweza. Mtu aliyejikubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambaye hajajikubali akisikia ndiye anasema ho ho, kumbe hata bado sina ulinzi wa kutosha. Wajuaje kama amekuja ukushutua? Acha tusome neno la Mungu. Wacha tusome kitabu cha Wakolosai 1:13. Wakolosai ni kuhama. Kama hujajua umehamishwa, leo utajua. Lazima uhame kutoka kwa hiyo miungu. Naongea na mtu wa rohoni. Sisemi ukamwambia mumeo mchungaji amesema futuhame. Huyu mama nilimuona wapi? Ulikuwa hapa siku Ijumaa, mtoto analia bado. Hata kwa nyumba. Amenyamaza kabisa. Huyo ndo Mungu tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo nani? Ndo Mungu tunaomba. Tukimuita aitike ili atukuzwe. Amen. Soma Wakolosai
1:13.
13, soma.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Alituokoa kutoka kwa hizo nguvu za giza zenye zilikuwa zinatusumbua, kututatiza, kutuletea ndoto chafu. Yeye alituokoa, kisha akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivi wewe unajua kwamba ulihama huko? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, una ufahamu huo? Hebu soma tena hiyo mistari hapo uliposoma. Soma.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza, alafu
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mwana wa pendo lake.
akatuhamisha. Baada ya kukuokoa, kisha akakuhamisha, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo hauko kule tena. Bwana Yesu asifiwe. Hauko huko tena. Ondoa ile hofu ya kuwa nilikuwa nikinyongwa, nilikuwa nikiteseka, nilikuwa nikipata shida. Hiyo ondoa, maana alipokuokoa kwa hizo nguvu hakukuacha pale, alikuhamisha.
Amen.
Watu wanaelewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walizoea kuteseka. Kuna watu walizoea kuhangaika. Walipokutana na Yesu, badala ya kubadilika, wanaona bado ni ngali kwa mateso. Hapana. Kristo alipokuokoa na hizo nguvu, kisha alikuhamisha. Kinachokusumbua sasa ni ile hofu iko ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachokusumbua ni ile hofu, maana haujakubali ama kujiamini kwamba mimi siko tena huko. Hata nikiwakuta walio huko hawawezi kunidhuru. Sasa hofu bado inahubiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu alikuhamisha, hauko huko tena. Ondoa hiyo wasiwasi. Mwaka huu lazima maendeleo yaje.
Amen.
Mwaka huu lazima kuishi vyema kuanze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu kufanikiwa kwako kutaanza. Toa hiyo hofu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuokoa katikati ya hizo nguvu za giza, akakuokoa, akakuhamisha. Sasa wewe hauko huko, ulihamishwa, uko upande mwingine. Anza kujifunza jinsi ya kukaa huko ulikopelekwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtoto analia usiku mwe, mwambie wewe shetani umechelewa, mimi siko huko. Uliza mfalme ambaye niko naye saa hii. Maana uko katika ufalme wa mwana wa Mungu, wa pendo la Mungu. Kwa hivyo shetani kukufikia, lazima Mungu, lazima mchawi amuulize mwana wa Mungu, naye ashirikiane na wachawi. Uko salama.
Amen.
Shida ni hofu. Shida ni hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni nini? Hofu, wasiwasi, kutokujikubali. Uko lakini una huenda nini? Mwambie Kristo, sasa kwa sababu ulinihamisha, niko upande wako, pigana na yule adui.
Amen.
Pigana na yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu kingine hapo. Leo nimekuja na injili kali, naona hii ya leo ni ngumu. Waefeso. Soma Waefeso 1 anzia 7. Waefeso 1 soma 7.
Katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo kwa damu yake
tunao ukombozi wetu.
tunao ukombozi wetu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wako hapa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Sasa unababaishwa na nini? Na yeye aliyekuokoa akakuhamisha, katika yeye huyo kwa damu yake sisi tuna ukombozi. Sasa unababaishwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi walivamia kitoto changu hiki kinachochezea piano hapa, kikaanza kuumwa na kichwa huko shuleni. Wajua muda mrefu mimi huwa siombei watoto, maana havinishutui. Huwa naambia mama ombea, lakini ukiona nimevitia mkono vimeanza kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia njoo nyumbani. Hata angekuwa hapa leo. Si alienda juzi Jumatano asubuhi kwa shule. Akiingia kilasini kichwa, akiingia kilasini kichwa inauma. Nikamwambia njoo. Friday kikafika nyumbani, nikamwambia haulali, tunaenda kesha, wewe na mimi. Kaja naye hapa. Nashukuru watu walikuwa wachache vizuri, tukawa na nafasi ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukamweka hapa. Leo likaanza kusema ako shapu sana. Tulimrushia kajini ketu ili masomo yake tuyafuruke. Tuko hapa karibu na shule. Nikaambia sasa, sikia wewe na majini yako. Sikichwa ilinyamazia hapa, akarudi nyumbani. Kesho aende shuleni akasome.
Amen.
Tena shule hiyo hiyo. Na sasa namtuma akaambie hicho kikundi chao cha huduma hapo wanakesha, wanialike siku moja. Tikiti nitakuja na yangu, nikakeshe na hiyo shule. Kama ni vitu viko kwa shule tutajua.
Amen.
Maana mimi niliokolewa na nikahamishwa na nimekubali niko kwa ufalme mwingine, lazima niutumikie kwa moyo na akili zangu zote. Nikiambiwa njoo siku fulani mtaenda na mimi hapa Kikambala tu, tukapaingie kifua mbele. Tuambie walimu leo hakuna kulala, ni kesha. Nafikiri wamoja jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati huo ufalme tulioingizwa ndani tuutumikie kwa moyo wa kukubali na kuhakikisha kwamba tunatekeleza jinsi ufalme unavyotaka. Sio kuenda kama muoga muoga, hapana. Unajua kuna watu wameokoka, lakini hata ukiambiwa kama kuna watu wawili hawajaokoka, jicho limemtoka. Unaogopa nini? Haujiamini kwamba ulihama. Leo anza kukubali kwamba mimi nimehama. Wausarau ufalme nilio shauri yao, mimi niko ndani. Maana katika yeye huyo kwa damu yake sisi tuna ukombozi. Halo, kukombolewa kwako ni katika yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Wasiwasi wako ni bure. Ondoa hiyo mashaka. Mwaka huu ndio mwaka wako.
Amen.
Mwaka huu ndio mwaka wako. Jibu lipo mlangoni, ni wewe kukubali kwamba nimehama. Katika nyumba ya mateso nimehama. Katika nyumba ya dhiki nimehama. Katika nyumba ya majaribu nimehama. Katika nyumba ya vifungo mimi nimehama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ende ukikumbuka nilivyokuwa nikiteseka mwaka jana, huenda viko nyuma. Wachana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma kitabu kingine. Leo ni kuhama. Nataka tukaombe tuhame kabisa kabisa, Hiyo hiyo Wakolosai 2 anza 6 na 7. Leo nataka tukamtafute Mungu vizuri. Ukamhakikishie Bwana, kwa sababu nimeanza mwaka, nimehama na nyumba ya mateso siitaki tena. Nione ushindi wako nikiwa ndani ya ufalme. Soma.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu,
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu,
enendeni vivyo hivyo katika yeye.
enendeni vivyo hivyo katika yeye, katika yeye. Rudia mstari tena.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye,
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Alafu
wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
mmefanywa imara kwa imani,
mumefanywa imara kwa imani,
kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Fundishwa.
kama mlivyofundishwa, mkizidi katika imani. Jameni, mwaka huu ondoa hiyo mashaka.
Yes.
Mashaka yanakuchelewesha. Ondoa hiyo mashaka. Ndio maana nilikwambia mimi mara nyingi siombei watoto. Na mwana hapa ambia mama muombe. Lakini ukiona nimelivalia njuga limeanza kuzidi, na lazima tulijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mwaka huu acha ukawe mwaka wako, mwaka wa kwako wa kufanikiwa, mwaka wa kuinuliwa kiroho na kihuduma, mwaka wa kupanua mipaka, maana hauko kwa ufalme ule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tena mistari umesoma saa hii.
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Yeye
mmefanywa imara kwa imani,
mumefanywa imara kwa imani,
kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani.
kama mlivyofundishwa, mkizidi na kutoa shukurani. Kazi yako kubwa ni kutoa shukurani. Unapolala ukiona ndoto ya mchawi, ukiamuka wacha kupiga nduru, piga magoti, mwambie Mungu nakushukuru, maana umenionyesha mchawi anavyokuja, najua ameshindwa.
Amen.
Lakini kuna watu hata wakiona wanga, akiamuka asubuhi hata kufunga sikati kumemshinda, maana ameota mchawi. Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hofu ndio inawasumbua. Wewe kwa nini Mungu amekuonyesha? Angekuwa anataka udhurike, hungeona. Miaka yote ukirogwa ulikuwa unawaona. Sasa si ushukuru Mungu, maana umeona. Na kwa sababu amekuonyesha, anataka umpe shukurani na umuamurishe apigane na huyo adui. Wewe kumbe ndio unakosa usingizi. Hapo sasa ndio umeisha. Jameni, vile nimeona, jua litoke niende kwa mama mchungaji haraka. Namuhamisha. Ndio ukomae na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaenda hapo hata leso. Mama, nakwambia usiku. Kitu cha kwanza jiulize, mbone umeona? Mchawi akiroga anaonekana. Sasa nani amekufanya ukaona? Kwa sababu uko ndani ya ufalme wa mwana wake, ametaka kukuonyesha mjinga anavyokuja kwako. Kumbe mwerevu anatetemeka, ameonyeshwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi marinda, masuti yanatetemeka, maana jana niliona, uliona, sasa ndio ina. Kitu cha kwanza kubali kwa Amekuonyesha ili ujue kwamba vita ni vyake. Kwa hivyo yule ni mpuzi tu aliyekuja, maana Mungu amekufunulia anavyokuja, anavyowanga. Wewe cha kufanya, piga magoti, mwambie Mungu kwanza na kushukuru kwa sababu umenionyesha adui ajavyo. Hiyo ni kuthibitisha kwamba niko ndani ya ufalme. Cha pili, Mungu sasa pigana na huyo. Kumbe wewe ndo hata maji hutakunywa. Hata watoto kwenda shule siku hiyo hawavalishwi viatu vizuri, watavalishwa soksi nyeupe na nyeusi, maana mama ameota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu soma kitabu cha mwisho hapa, nataka tukaombe. Leo sitaki kuwa mwingi wa maneno. Haya, hiyo hiyo wa Efeso. No, twende kwa Wakolosai kwanza. Ama nimepotea. Waefeso 3:17. Waefeso 3:17. Soma hapo.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, si kwa kumuona na macho haya, hapana.
Mkiwa.
Hiyo imani yako ikuonyeshe kwamba Kristo yuko na anakaa ndani yako. Ili ikae hivyo, lazima ukatae adui anayeitwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza hata tukatoka hapa na ukifika pale njiani ukasikia mwiba unadunga tumbo chui, mwambie shetani, umekuja fanya nini hapa? Ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio Nipe namba ya simu, nipe simu. Nipe simu. Halo, halo, baba mchungaji. Nakwambia nilivyotoka kanisani tu tumbo likaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni tumbo kuuma si ni jambo la kawaida? Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani si tumbo laweza dunga dunga tu likijipindua lenyewe na likanyamaza? Haimaanishi kila kitu ni uchawi, hapana. Kuna vitu vingine paka ukubali. Huko duniani kuna vitu vya kawaida hupita katika mili ya wanadamu, na pia kuna uchawi.
Amen.
Leo kumbe hata kuchemua pia nako ni uchawi. Hecho, nimerogwa. Hofu si kitu kingine. Halo, hebu soma tena, rudia hapo.
Amen. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani,
na shina na msingi katika upendo,
na shina na msingi ukae ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuta mama hapa ako kwa nyumba yangu, ananiambia nimepesa kitabu kwenda kesha, leo lazima nikakesha. Nikaja naye, kumbe anashindwa kumeza. Unameza saa hii? Mulika huko, hebu tumuone huyu hapa. Unameza? Niambie umekula matonge mangapi? Juzi alishindwa kula hata kipande cha embe. Nikauliza, kwani huyu Mungu tunayemuomba ameshindwa kuponya? Hivi leo nakula uli? Ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Si kwa sababu sisi ni wazuri, hapana. Kristo anakaa ndani yetu. Kwa nini? Kwa imani. Na hivyo wakati unaamurisha, amini kwamba kunaye Kristo ndani yako. Endelea ule mstari mwingine.
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina.
Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kufahamu pamoja na watakatifu wote ulivyo urefu wa wokovu wako na upana na kina. Lazima imani yako ikupe nguvu kila wakati.
Amen.
Kutetemeka weka kando. Bwana Yesu asifiwe.
Si wakati wa kutetemeka. Ngoja nikwambie, huu mwaka ni wa kushinda kwa maisha yako, lakini itategemea wewe utakavyosimama na hiyo imani. Maana shetani amekodoa macho, anasema vile mwaka jana nilimfanya, nataka mwaka huu nimkanyage. Na amejua kwa kukanyagia ni anakutia hofu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anachochea hofu, alafu hofu ikiwa nyingi analeta magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumejengwa katika msingi wa imani ndani ya ufalme wa Kristo, ondoa mashaka. Najua wengi mlienda nyumbani mkachukuliwa miguu, wengine hata hawakuchukuliwa, wengine hata miguu haikuchukuliwa, lakini hofu yake ndio imemfanya mpaka sasa anaona nimeisha. Huko haujaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haujaisha, bado haujaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa hiyo mashaka. Watu wanaamini kabisa mwaka ukianza mimi paka nilale njaa miezi miwili mitatu kula. Mwaka huu unakula mapema. Huu mwaka unaanza mapema. Tena huli chakula ovyo ovyo. Ile chakula yenyewe ile. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaamini Januari ikianza lazima nipeleke watoto hospitali. Ndio nakwambia huu mwaka si wa kupeleka watoto hospitali. Ni wa kupeleka watoto shule, maana tumehama.
Amen.
Tumehama. Ondoa hiyo mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa nauliza mama mwingine, umejuaje mtoto anaumwa? Katoto akaongea na anasema kanaumwa na macho. Nikamuuliza anaumwaje? Wewe umejuaje? Bwana Yesu asifiwe. Hofu inaweza kukufanya ukakimbia mahali hufai kukimbia. Huu mwaka usiwachilie. Mwambie jirani yako, wacha uwe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mupe mkono, mwambie huu mwaka uwe wa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tumeokolewa na tukahamishwa, tukaingizwa katika ufalme. Uko ufalme mwingine, hauko ule ufalme wa magonjwa, ule ufalme wa mateso hauko huko, ule ufalme wa ufukara hauko huko, uko kwa ufalme mwingine. Sasa hofu yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia umefanya kikao, sema asante Yesu kwa kunifahamisha hicho kikao chao kishindwe. Maana uko ndani ya ufalme unaokupa nguvu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako miwili juu kama unaamini. Sema Bwana Yesu. Sema kwa imani, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi sikujua kama uliniokoa kisha ukanihamisha, lakini leo mwaka huu nimejua kwamba nilihama. Bwana wangu, nitie nguvu nikakutumikie katika ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Hofu lazima tuikatae. Hofu lazima tuikatae. Mwaka huu tumehama huko, tumeingia kwingine. Mwaka wa kuapply kazi na hutaitwa, tumehama. Bwana Yesu asifiwe. Na hutaitwa, tumehama. Tumeingia kwa mwaka wa kuapply na kuitwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumehama. Lazima tuwe na asha hapa mbele wa kuzuia watoto, maana watoto tunawapenda na ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kaketi naye huko nyuma huko rafiki yako. Pole pole tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue nimehama. Mashaka yanatoka wapi? Nimehama. Zinatoka wapi? Nimehamishwa. Kutatizika kwatoka wapi? Shetani anajaribu kunifuata. Ngoja nimwambie mfalume wangu ambaye niko ndani ya huo ufalume ambao nimeingizwa na Mungu Baba. Uanze kuapply maombi na maombi yatafanya kazi haraka, maana unalia ukiwa ndani ya ufalume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoeni hofu. Kajitoe kumtumikia Bwana ndani ya huo ufalume, na Mungu wa mbinguni atakupigania. Huu mwaka, nakwambia huu mwaka unarudishiwa. Shetani aliyovichukua sasa vinarudi, kwa sababu umehama huko, umehama. Wewe tulia pale pale, umwambie Bwana, huyu ananifuata. Umwambie Bwana, wameniletea ndoto mbaya. Umwambie Bwana, wamenifungia milango ya kazi yako. Yeye atafungua, maana anasikiliza walio ndani ya ufalume wake.
Amen.
Simama na miguu yako. Hakuna haja ya kupoteza muda. Wacha tuombee hawa Waarabuni, tukamilishe hii yao na tuingie moja kwa moja kwa maombi. Kwa maombi. Kwa maombi. Asante Mungu wa mbinguni, naja mbele zako, nakabidhi watoto hawa walioko sehemu za nchi ya Kiarabu mikononi mwako. Enda ukawatawale, enda ukawapiganie, na jina lako litukuzwe. Acha Bwana wakasimame kwa imani, maana tumejengwa kwa msingi wa imani. Kristo akae ndani yao kwa imani, ili wakuone wewe pale walipo. Tumeweza kuhama kutoka katika misingi ya shida na mateso, tumeingia katika ufalme mpya. Bwana onekana, wabariki wale wametuma fungu lao la 10, wabariki wale ambao hawajatuma watatuma, na jina lako litukuzwe. Nimewakabidhi kwako katika jina la Yesu tumeomba. Inua mikono miwili juu kabisa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele zako
Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, nimelisikia neno Bwana wangu, nimejua shida zinazonifuata ni kwa sababu sijaamini kwamba nimehama, lakini leo nimeamini.
siku ya leo, nimelisikia neno. Bwana wangu, nimejua shida zinazonifuata ni kwa sababu sijaamini kwamba nimehama, lakini leo nimeamini. Bwana wangu, Bwana wangu, nishike mkono, maana kuanzia leo siko tena kwa dunia ya mateso, niko ndani ya ufalme wa Mwana wa pendo.
Bwana wangu, Bwana wangu, nishike mkono, maana kuanzia leo siko tena kwa dunia ya mateso, niko ndani ya ufalme wa Mwana wa pendo lako.
Nipiganie Bwana.
Nipiganie Bwana,
Tulia, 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 hivyo hivyo, tulia, tulia. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Umekiri ufalme ambao shetani alikuwa hataki ujue kabisa. Sasa umeukiri, ameanza kutafuta atakuzuia vipi.
niangalie Bwana, niangalie, niangalie
Jehova, nena na Jehova, nena na Jehova, nena na Jehova, maana ni kuhama,
Niangalie, niangalie,
maana ni kuhama. Mwambie Yesu, mwambie Jehova, mwambie Bwana wa majeshi, yeye alikuokoa akakuhamisha akakuingiza katika ufalme mwingine. Ni kuhama,
niangalie,
ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama wewe,
Yesu wangu, niangalie,
ni kuhama.
angalie, niangalie,
Nasema ni kuhama. Hey, ni kuhama, ni kuhama. Wanatoka.
Yesu wangu, angalie,
Ah, shetani sikia, watu wanatoka huko, maana mlango wazi wa kuingia mahali pengine pasipo na mateso.
angalie,
Ni kuhama,
niangalie, Yesu wangu, niangalie,
ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama.
hurumie,
Hii ni kuhama. Lazima wahame,
nihurumie, Yesu,
lazima wahame, lazima wahame, lazima wahame.
nihurumie,
Leo ni kuhama, wakati umefika, lazima wahame. Hama kutoka kwa mateso, hama kutoka kwa ziki, hama kutoka kwa vita, hama kutoka kwa matatizo. Hama, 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 hama.
nihurumie, unihurumie,
Ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama. Shetani hatakuchezea tena, shetani hatakuchezea tena. Lazima uhame, lazima uhame. Hama kabisa, hama.
nihurumie,
Ni kuhama.
nihurumie,
Nasema ni kuhama, nasema ni kuhama.
Yesu wangu, nihurumie, usinyamaze.
Sasa
Mwambie Yesu akuhurumie, mwambie Yesu akuhurumie,
kutoka katika mateso. Ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama.
mwambie
Mateso mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Nasema ni kuhama, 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 ni kuhama.
Yesu, Yesu, hapa Yesu,
Lazima, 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 lazima watu wahame. Ni kuhama.
mambo yote.
Nasema ni kuhama. Ondoa hiyo hofu, ondoa hiyo wasiwasi. Sasa mpe nafasi Kristo aanze kutawala ndani yako, aanze kutawala ndani yako. Ni kuhama,
Bwana Yesu yu hai. Bwana Yesu,
ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama,
Bwana Yesu yu hai. Bwana Yesu yu hai.
ni kuhama,
Bwana Yesu yu hai.
ni kuhama.
Bwana Yesu hai. Bwana
Hebu tulia kidogo, nataka tufanye shambulizi. Na hisi kuna nguvu leo, nguvu za Mungu ziko. Nataka ufanye shambulizi ambalo litakukomboa, maana tunapata ukombozi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Tulia kila mmoja. Sasa tulia. Sasa tulia. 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 Tulia tu. Kuna nguvu zinatembea. Kuna nguvu zinatembea. Kristo amesikia. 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 Acha kujizuia. Amesikia, amesikia. Anafanya shambulizi. Kuna shambulizi linafanyika. Kuna shambulizi. Ni mtoto hapo, toa mtoto hapo. Haraka toa mtoto hapo. Kuna shambulizi linapita. Kuna shambulizi linapita. Adui anashambuliwa. Anashambuliwa. Maana tunashinda kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Angalia, asitapikie mtu hapo. Asitapikie mwenzake. Kwa imani. Kwa imani. Ni shambulio. Ni shambulio. Ni shambulizi. Tunafanya shambulizi. Tunafanya shambulizi. Tunashambulia. Leo lazima. Leo lazima. Leo lazima wafunguliwe. Lazima, lazima, lazima. Yes. Lazima. Lazima. Hilo ni shambulizi. Hilo ni shambulizi kali. Limeanza. Limeanza. Shikilia imani yako. Shikilia imani. Shikilia imani wewe. Maana leo lazima, lazima utoke. Lazima utoke. Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Na Mungu alikuchagua. Na Mungu alikuchagua. Mbona umevunjika moyo? Mbona umevunjika moyo? Na uko ndani ya ufalme. Mbona umevunjika moyo? Nauliza, umevunjika moyo? Umevunjikaje moyo? Umevunjikaje moyo? Uko ndani ya ufalme. Uko ndani ya ufalme. Uko ndani ya ufalme. Mbona umevunjika moyo? Mbona umevunjika moyo? Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Mbona umevunjika moyo? Ni shambulizi. Ni shambulizi. Lazima turushe mawe. Lazima turushe mawe. Lazima turushe mawe katika ufalme wa mapepo, katika ufalme wa majini, katika ufalme wa giza. Huko tulihamika, tulikohamishwa, tulikohamishwa. Katika jina la Yesu, inua mikono miwili juu kabisa. Achilia moyo wako. Elekeza imani yako kwa Bwana. Maana mkono wa Bwana uko. Mkono wa Bwana uko. Mkono wa Bwana uko. Mateso, dhiki, mashaka, kila aina ya mateso leo lazima uachiliwe. Lazima uachiliwe. Maana ulihama. Maana ulihama. Maana ulihama. Ulihama wewe. Ulihama wewe. Umetoka huko. Huko umetoka huko. Huko umetoka. Nasema umetoka. Nasema umetoka. Umetoka kwa mateso. Umetoka kwa ziki. Umetoka kwa vita. Umetoka wewe. Lazima uhudumiwe katika jina la Yesu. Navunja, navunja, navunja. Sasa vunja, sasa vunja, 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 vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa katika jina la Yesu
Kristo.
Kuna familia moja hapa inaandamwa na mauti, inaandamwa na roho ya mauti, inaandamwa na roho ya mauti, inaandamwa na roho ya mauti. Hii familia ndio hii hapa, unaiona, inaandamwa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Na si moja tu, kuna ingine pia iko hapa, iko hapa, iko hapa. Mauti inawakodolea macho, nami navunja, Nami navunja leo, navunja leo, navunja hiyo majeneza, hiyo majeneza, hiyo majeneza yanayowasumbua, ninavunja, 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 ninavunja.
Vunja. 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 Vunja.
Haya vunja, haya vunja, shambulia, shambulia, vunja wewe, vunja wewe, vunja.
Vunja. Vunja. Vunja. Vunja. Vunja. Vunja. Vunja.
Wamepanga mauti, wamepanga mauti, wametuma roho ya mauti kwa hiyo jamii. Wanasema walikuwa wafunge mwaka na mtu mmoja, wakakosa, wakakosa. Mwaka jana wamekosa. Wanasema huu mwaka bila kukomaa tupate mtu, tupate mtu. Ndivyo wanavyosema. Yesu amesimama, Yesu amesimama, anaachilia ukombozi, anaachilia ukombozi, anaachilia ukombozi, anaachilia. Hey! Inua mikono miwili juu. Tunafanya shambulizi, tunashambulia roho za kuzimu, roho za mauti ambazo zimepangwa kwa boma lenu, zingine zinakulenga wewe mwenyewe. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, teka nyara.
Teka, take, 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 take.
Wewe lenga kwa imani, imani yako, imani yako. Kamata, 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 kamata.
Come on, come on. Yes, yes, yes.
Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto.
Choma, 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 choma.
Yes, ni leo, lazima, lazima. Wamekaa kikao wakasema, kwani mtoto huyu alifika wapi? Hati ametushinda, amefika wapi? Hati anatushinda, amefika wapi? Wakaitana, wakaitana. Jana usiku walienda kwa mkubwa wao, kwa yule komanda, kwa yule komanda wao, wakaambiana haiwezekani, hii Januari tunamchukua, tunamchukua. Wamekesha wakiita maroho, wakiita maroho. Nami ninatabiri mchana wa leo, nimesimama hapa kutangaza, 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 hawatakuweza, hawatakuweza. Hicho kikao, hicho kikao ninakitawanya, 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 ninatawanya, ninatawanya, ninatawanya.
Yes, yes, yes. Tawanya, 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 tawanya.
Huu ndo mwaka wako wa wewe kushinda. Huu ndo mwaka wako wa wewe kushinda na wachawi kutangaza kushindwa katika jina la Yesu. Inua mikono miwili juu, kuwa serious, mtu wa Mungu. Funika macho, mtazame Yesu aliyekuokoa, alikuhamisha, alikuhamisha. Unatolewa, unatolewa, unatolewa. Lile jeneza lile walilolitengeza, walilolitengeza kwa ajili yako, kwa ajili yako, linawaka moto. Mwambie Bwana leo, linawaka moto, linawaka moto, linawaka moto, linawaka moto, linawaka moto, linawaka moto katika
Choma, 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 choma. Jina la Yesu Kristo. Ajabu.
kazi yako waliifunga, waliifunga ili urudi nyumbani, wakakupatia mikoba ya uchawi. Wanataka kukurithisha uchawi, ndio maana walifunga hiyo kazi yako ili usipate kazi, uwe na maisha, urudi nyumbani. Bwana leo amesimama, amesimama aifungue, anaifungua leo, amesimama aifungue. Tayari, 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 inafunguka, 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 inafunguka.
Katika jina la Yesu, kazi yako inafunguka, biashara yako inafunguka katika jina la Yesu. Inua mikono miwili juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, niko hapa mchana wa leo nikipitisha
niko hapa mchana wa leo kuthibitisha ukombozi wangu mikononi mwako.
ukombozi wangu mikononi mwako.
Bwana, nisaidie.
Ee Bwana, nisaidie.
Tulia, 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 tulia. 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 Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka? Wanakufuatilia. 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 Usiku wamekuwa mlangoni kwako wakiulizana tutaingiaje. Mungu akaweka moto. Yesu akaweka moto. Yesu akaweka moto. Yesu akaweka moto. Kuna mtu hapa tumbo lake kuna kitu huinuka kisha kikapotea, kinamupa changamoto, hajui ni nini. Kinatembea kwa tumbo kisha kinapotea, tena kinaanza, kisha kinapotea, tena kinaanza, kisha kinapotea. Hiyo ni jini, jini la mauti lilitumwa kwako kwa ajili ya Kristo, ndio maana halijakuweza. Mupe nafasi Jehova, mupe nafasi Jehova, mupe nafasi Jehova. Leo linarudi huko, linaregea huko, linaregea huko kwa yule mchawi, kwa yule mwanga, linamwendea, linamwendea, linamwendea hilo jini lake, litoeni mtoto hapo, linamwendea, linamwendea hicho kitu kwa tumbo. Utaanza kusikia kinatembea mbio, kinazunguka mbio, kinazunguka mbio, kinazunguka mbio, kinazunguka mbio, mbio, mbio. Maana Yesu anakitoa katika jina la Yesu. Kamata, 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 kamata sasa, kamata, kamata kabisa, kamata kwa hilo tumbo, kamata kwa hilo tumbo, kamata hapo ndani, kamata kabisa hilo jini, hilo jini, weka moto.
Choma Yesu.
Bwana Yesu takasa, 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 tumbo lake takasa, maisha yao takasa.
Yesu.
Ninateka nyara, ninateka nyara kila ufalume uliosimama, mfalme wa kuzimu, mfalme wa baharini, mfalme wa maagano ya kuzimu, mfalme wa wachawi, wanga wangao, wanga wangao. Kuna wengine hapa wanasumbuliwa na mizimu ya kiukoo, mizimu ya ukoo. Toka, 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 toka kabisa, toka, toka ndani yao, toka ndani yao. Hamuna uwezo, nimesema hamuna uwezo, hamuna uwezo. Ninatangaza hamuna uwezo, hamuna uwezo. Hiyo anga yenu tunaikamata, ninaikamata hiyo anga yenu, ninaikamata, ninaikamata hiyo misimu yao. Sasa nalipua, sasa nalipua, sasa nalipua, sasa nalipua, sasa nalipua. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto katika Bwana Yesu tawala maisha yao, tawala Bwana Yesu tawala.
Choma.
Nimewakabidhi mikononi mwako Yesu, wapiganie na watendee mema. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Ya Yesu makofi makubwa. Nang'oa, nang'oa, nang'oa. Ndio hilo linang'oka, linang'oka, linang'oka katika jina la Yesu.
Mwa Yesu
Nang'oa, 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 nang'oa katika jina la Yesu.
zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu salama
Tangu sasa mama huyu ni huru, ni huru, maisha yake yako huru, kuliwe na mateso kutoka kwa ufalme mwingine yakashindwa, awe huru kabisa
mwa Yesu, nguvu,